Yeah. Nimeamini hayo upendo ukipotea huwa kara.
Hawa ni vijana wenye albinism ambao Jumamosi hii kwenye hoteli ya Best Western Peninsula jijini Dar es Salaam wamejitosa katika usaili wa kuwania taji la Mr and Miss Albinism East Africa. Shindano hilo linaandaliwa na taasisi ya Albinism Society of Kenya. Kwa Tanzania, mipango yote imeratibiwa na Brigitte Alfred Foundation iliyoanzishwa na Miss Tanzania mwaka 2012, Brigitte.
Basically leo tulikuwa na audition ya Mr na Miss Albinism East Africa, ambayo shughuli nzima imeandaliwa na Albinism Society of Kenya. Kwa hiyo wameshirikisha vijana kutoka Kenya, Uganda na Tanzania ambayo Brigitte Alfred Foundation ndio wamefanya audition. Leo tumechagua vijana 9 ambao wataenda Nairobi kwenye bootcamp ili kushiriki katika finali ya Mr and Miss Albinism East Africa ambayo itakuwa tarehe 30 Novemba.
Brigitte anadai ameshangazwa na vipaji vilivyojitokeza kwenye usaili huo.
Oh, wow. Kwa kweli nilitegemea because najua kuna wengi ambao wana vipaji, lakini vipaji ambao tumeviona leo ni amazing. Like wote, yani kila mtu nadhani kwenye chumba wameshtuka to see some of the incredible talent. Kwa hiyo nimefurahi sana. I'm so impressed. Wamenipa nao moyo na mimi kwa kufikiria program nyingine ambazo labda sasa hivi zitawashirikisha vijana kama hao ambao wana sanaa tofauti tofauti. Kuna wengi sana wanajua kuimba, ambao wana act, ambao ni ma MC. Kwa hiyo natumaini kwa shughuli ya leo nitaweza kushirikiana na vijana wengine ambao wana hizi vipaji vyao.
Mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava Keisha alikuwa mmoja wa majaji kwenye usaili.
Mashindano yalikuwa ni makali sana, yaani almost watu wote walikuwa na vigezo. Yeah, kwa yalikuwa ni magumu, yani ilikuwa ni judgmental ambayo iko very very tough. Kuna wachezaji wazuri na kuna mtu mmoja ambaye anatengeneza vitu kwa kutumia mikono yake, mifuko hii. Kwa vipaji vingi vingi, na kuna poetry alikuwepo pia. Kwa vipaji vingi tu vilikuwepo. Mara nyingi watu wenye albinism hawajitokezagi sana kwenye mashindano ya Miss na Mr. Mr ni muda mrefu, lakini kwenye Miss wengi wao mara nyingi wanakuwa hawajitokezi. Kwa hiyo nadhani ikianzishwa kitu kama hiki, baadaye sasa wataanza kutengeneza ile confidence ya kujitokeza kwenye mashindano makubwa ya Miss Tanzania au Miss Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Katika hatua nyingine, Keisha amempongeza Brigitte kwa kuanzisha taasisi yake hiyo ambayo imejikita katika kuwasaidia watu wenye albinism.
Ninachoweza kusema Brigitte ndani yake ana albinism, ndani yake, ndani ya moyo wake ni ana albinism. Nje ndio mnamuona Brigitte akiwa ni rangi nyingine. Nasema hivyo kwa kumaanisha ya kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri, anajitoa na nampongeza sana kwa kazi yake. Na amebuni kitu kizuri ambacho ni one of the entertainment, na ukiangalia watu wengi wenye albinism wana vipaji. Kwa ni nafasi yao au kujionyesha, kuonekana, na ina maana kwamba hata mimi nimeona kwamba kuna watu gani wanafanya vizuri. Ina maana endapo nitahitaji kuwatumia, nitachukua kutoka kwa wao.
Leonard Dixon na Elizabeth James ni miongoni mwa vijana 9 walioteuliwa kwenye usaili huo kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Mr and Miss Albinism East Africa.
Of course najisikia vizuri. Pili ni ndoto niliokuwa nayo muda mrefu, kwa sababu napenda sana mitindo na nilitaraji na nilitamani kwamba siku moja kuna kitu kitaanzishwa. Nashukuru Mungu kilianzishwa. Kwa mara ya kwanza nilishiriki kuwa Miss Lake Zone mwaka jana, nikashinda, nikawa mshindi namba 1. Namshukuru tena Mungu, naenda tena kushiriki Nairobi. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani nimefurahi of course, kinani inspire afu kinanifanya niwe jasiri pia nitimize malengo yangu niliyokuwa nimekusudia. Natarajia kushinda tena kwa sababu nina confidence, najiweza, niko vizuri.
Kiukweli nafurahi kwa hichi ni kilichotokea, kwa sababu siamini kama nimefika katika nafasi hii. Kiukweli na imani nitafanya vizuri zaidi. Kipaji nilichokionyesha hapa ni kuigiza.
Unaweza ukatuonesha kidogo?
Naweza kuonyesha. Mimi nategemea kushinda.
Kwa sababu najiamini kwa kile ninachokifanya. Kiukweli mimi nimeona jambo zuri, pia ni jambo jema kwetu sisi pia, kwa sababu kwanza sikutegemea kama kingetokea kitu kama hichi kwangu. Kwa hiyo mimi hapa nilipo najisikia furaha sana, kwa sana.
Kwa upande wake, Catherine Mombi wa Albinism Society of Kenya amesema lengo la mashindano hayo ni kuwajengea ujasiri watu wenye albinism na kuwatambua kuwa wao pia wana mvuto kama watu wengine.
Albinism Society of Kenya imeanzisha event inaitwa Mr. and Miss Albinism. And tulikuwa na Mr. and Miss Albinism ya kwanza in 2016, na sasa in 2018 tunafanya Mr. and Miss Albinism East Africa. East Africa kumaanisha Kenya, Tanzania na Uganda. Tulianzisha hii program ku create awareness to persons, to the society, to show that persons with albinism are also beautiful and handsome, to boost the self-esteem for persons with albinism. So we've had the Kenyan auditions. Today we had the Uganda and the Tanzania auditions, and in each country we are getting 10 finalists. The 30 finalists will compete on the 30th of November at KICC at 6 p.m. And we will crown Mr. and Miss Albinism East Africa. That's a male and female. And also we will crown Mr. and Miss Albinism Kenya, Tanzania, na Uganda. So come one, come all to Nairobi and experience this beautiful event that we're having to show that persons with albinism are beautiful, are handsome, and they're people like me and you.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.